So what do you think is the future of yourself in the business? Are you going to continue working or you want to quit?
Ai, no, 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 Hata nikimaliza hii mwaka ni Mungu. I don't see it. Unless sasa ufanye biashara ingine. Ai, hii. Sasa zingine unataka unamaliza trip hivi unashindwa. What? Ile unapewa unashindwa ni mafuta utaweka, ni kukula utakula ama ni nini utafanya? Juu haiwezi. Alafu unaweka discount zinakuwa too much. My name is Anthony Kimani. I come from Eastlands. That's part of Kayole and Komarock. I started this job in 2019.
And when we talk about this job, we are talking about online taxi driving.
Uber, Yeah, Bolt.
Uber and Bolt.
Okay. Bolt. I specifically do Bolt.
So looking at your driver's app, I have seen that you have completed over how many trips? Over 6,000 trips. That is quite a lot.
Yeah.
So that means you started in 2019.
2019.
And you are doing it till today.
Yeah.
What has been your biggest challenges?
The biggest challenges are, to me, it's fuel. Because those days, fuel was much easy, nini, cheap. Nowadays, it's very expensive.
It's very expensive.
So ukifanya job, unajaribu kutoanisha, unaona hai.
I make.
I make.
So I see the car you are driving here is a Demio.
Yeah.
Unaweza tu describe kidogo ni Demio ya which year and what CC does it have and how is the fuel consumption?
Hii ni Demio ya 2012. Na consumption yayo mimi sana sana gari za 15, 13,000 na 1000, it's like kind of the same. Inakunywaga tu mafuta the same. Hazinaga tofauti kubwa. Lakini hii kama hiyo 13 unaonaga a bit ni strong kiasi. Unaweza enda places mingi, mamlima kupanda iko sawa.
So assuming you fuel with fuel of 1,000 Kenya shillings, how much do you collect before commission and before any deductions?
Mafuta ya thao inafaa kukuletea thao ingine.
In terms of what you have saved.
Yeah.
So meaning you collect like 2,000.
Yeah. Ukiweka mafuta ya thao, inafaa uchukue 2000.
Uchukue 2000. Thao moja urudishe kwa mafuta.
Yeah. Sasa thao hiyo ndio faida ya hiyo nini.
Na commission?
Pia kama umehesabu mpaka commission.
Ukiwa umehesabu hadi commission. Okay. That is not bad.
So per day, kama mimi nahesabia kwa per day nakunyonga 2500. Of which utakuwa umeimaliza yote.
So ukiweka mafuta ya 2500 and then collectively you collect like how much on that day from all your trips?
So tuseme 2500 tuta collect kitu 5K ama 6. Utoe saa tu 5000, 2500, tubaki na thao tatu ama 25.
So your take home is like how much on each day? Yenye after umelipa kila kitu, umerudisha mafuta, how much do you go home with inside your pocket?
Kwanza 15 mpaka 2.
And is it enough in this economy?
No, no. It is not. Especially kama mtu analipa loan. Ai, haiwezi. Yeah.
So na hii gari unaendesha ni yako ama ni ya partner?
Ni yangu.
So meaning wewe hauna challenges na hizo mambo za loans?
Iko na Challenges kama saa hii the whole of that week ilikuwa imeharibika. Unajua tulikuwa tumetoka kupeleka watu shule. So hakuna simu nzuri kwa nazo. So ibidi nikae kwa nyumba the whole week. Kama unatafuta nini? Ndio mahali ingine ndio nitengeneze.
But hii gari yako naona pia si ya jana, ni ya kitambo.
Eh, ni ya kitambo,
KCJ ni gari imechapa kazi.
Imechapa kazi.
So when did you start working with this specific car?
Hii nianza ku now, this is my second year.
This is your Second year.
second year.
So how did you buy it?
Masakos.
Or SACCOs?
Eh. Unasave mahali, inafika mahali sasa hao watu wa Mombasa ndio wanasaidiaga watu. Badala wenda uchukue, lakini pia hata kama ni wazuri wanakupea time, 'cause tuseme umepatiwa gari na partner. Utakuwa unalipa 1500 per day. Si ndio? Mwisho mwisho Hata ufanye nayo miaka 3 ama 4, hiyo gari si yako.
Si yako.
Utairudisha kwa mwenye. Au Mombasa alikuja na hiyo idea, ukienda kuchukua gari huko, so the same same amount ulikuwa unalipa huko, unalipa
Unawalipa wenyewe.
Unalipa naye, na mwisho mwisho wa after one year, one and a half years, gari itabaki kuwa yako.
Na hawa watu wa Mombasa wanapeana gari under what terms? Zinaitwa aje their terms?
The terms.
Ni hire purchase Do they charge commission?
Ni hire purchase, yeah.
Do they charge interest?
Yeah, obvious. So biashara.
How much? Wana charge interest ya how much?
For me,
Juu wengi wanasema because they are the ones selling the cars, interest is not their main interest. Like them, they just want to sell cars. So after all, if as long as you pay back.
Hata yeye ukikuja kwangu nikupatie thao 100 within one year, si utarudisha na kitu. Yeah. That's the thing. Amekuokolea by the way. Mimi sionagi ikiwa na shida.
So you went to Mombasa, you put some deposit, then ukalipa pole pole.
Nikalipa pole pole, nikamaliza.
Okay. So kuna hiyo maswali tulikuwa tunaongelelea before we started the video about the future of this industry. So where do you think that this country is headed? Because I have interviewed so many drivers. Some are happy, a lot are complaining. So where do you think we are headed?
I think we are headed in the wrong way. Kwa sasa hakuna mtu wa kuregulate hizi ma prices. Sasa ma apps ni mingi zinakuja, lakini kila mtu anakuja na prices zake. Sasa hii tuseme kama Uber na Bolt ndio wako juu. Lakini prices, they are very different. Zina differ na hata unashindwa ni sisi tu madriver tunaendesha hizi magari ama kuna madrivers wengine wanaendesha ndio wapate. So prices haziko sawa. Unapata kutoka kama hapa kwenda tao, unapata Uber inalipisha more than Bolt.
Why don't you just then use Uber?
Well, now they have their conditions. Na pengine utawezana nazo. Yeah.
So wewe haufanyagi na Uber?
Ah, hata sijaifanya.
Na unafanya tu na Bolt?
Bolt peke yake.
Lakini Bolt iko na kazi.
Bolt ndio kusema, Bolt iko na kazi by the way.
So you unajua their principle is they give you more trips that are a bit cheap, but Uber, they'll give you less trips that are slightly expensive.
Good.
So which one would you prefer?
Unajua sisi zote ni pesa tunahitaji. So mahali pesa inabakisha mzuri, ndipo tu unaweza penda kwenda. Yeah.
So what do you think is the future of yourself in the business? Are you going to continue working or you want to quit?
No, I don't Hata nikimaliza hii mwaka ni Mungu. I don't see it unless sasa ufanye biashara ingine. Ai, hii sasa zingine unataka unamaliza trip hivi unashindwa. What? Ile unapewa unashindwa ni mafuta utaweka, ni kukula utakula ama ni nini utafanya? Juu haiwezi. Alafu unaweka discount zinakuwa too much.
But
Well, discount si mbaya 'cause ina count Upande ile yako, lakini they should not give you daily.
Juu bado ina countiwa somewhere.
Ati kila siku ni discount, discount. Na unajua ile pesa utaipata na juu inatakiwa commission yako. Yeah. They should prefer wakuweke kama 2 days bila discount, 3 days na discount. Yeah. Hivyo unaweza.
But sasa vile umesema utaacha hii kazi, ni kazi gani ingine utaenda kufanya huko nje yenye itakupeanga 2000 per day? Because unajua 2000 per day ni kama salo yako ni 40K.
Unajua Hizi pesa za kuja kila siku kila siku, kukuziweka account for ni ngumu, inakuwa ngumu.
Which job will you have that will pay you that amount?
Yeah, unaweza anza any other business, lakini bora tu nimetulia, hakuna pesa mingi na hakuna pesa kidogo.
So tuseme the problem is money discipline.
Provided
Tuseme Uber drivers, they don't have discipline ya pesa ama?
Sometimes some have, some don't. Because hata kuna watu wamejenga kwao, wanaishi kwa makwao. Yeah. So it's up to you. Ufikirie ujue ni uko pande gani.
So watu wengi ni hizo pesa za daily wanashindwa kumanage, but si ati hizo pesa ni kidogo.
Siwezi sema ni kidogo. Sababu hata kupata mtu anakupatia thao kwa siku, huwezi pata. Hata watu wengi I don't think kuna watu wanalipangwa thao per day. Ni watu wachache sana.
Wachache. So you guys have a good job.
Lakini
So why are you complaining?
Lakini kulingana na economy venye iko.
But you know there are so many people earning less than
Lakini unajua hata hiyo ukifanya hivyo, uhesabu maona tuna nini? Lazima hiyo gari inahitaji kununua mataya, inahitaji kama hiyo unaona lazima ipigwe rangi. It's kwa hizo tu pesa.
But sasa tukiongea on the other hand, kuna drivers wenye wako na their own cars na kuna drivers wenye wako na gari za partners. If you give your money to, kama ni driver anapea partner pesa, what hapo hakuna issue ati sijui za car repairs na spares na nini, si hizo zinafanywa na partner? In that case, I have never met a partner mwenye ana complain. Yeye anasema bora tu yeye anapewa hizo 8000 ama 9K per week.
Per week, eh.
Hizo pesa without fail yeye ataweza kumanage gari. So nashindwa mbona drivers wana complain on this other hand, because their only cost is mafuta. So why are they complaining about car maintenance while that is work of someone else?
Mi nimejaribu yangu juu yangu ninajua na maintenance yangu, lakini kwa wengine hata mimi nilikuwa na prefer kuwa na gari ya wenyewe kwa sababu inaga nini, wewe ukishapata Unampea yake, au unabaki na I would prefer mtu alipage kila siku because unajipanganga venye
unampea yake. Ni sawa sawa. So I don't think we have any other questions for you unless you have something to advise people, because you know there are people who watch our channels and they want to hear stories so that they can know whether this is a business they will come into or not.
Mi nasema well, to some extent si kazi mbaya cause kama huna kazi ingine ni unategemea na inalisha watoto, unasomesha watoto, unalipa nyumba, si ni kazi mzuri?
Ni kazi mzuri.
Yeah. So naweza pata hiyo discipline tu ya pesa.
Discipline ya pesa ndipo shida iko.
Na mtu ajishikilia kyake, si kushindana na gari ya partner, haitakuwa yako. Yeah.
So mtu aende Mombasa.
Ingia Kwa sacco, ingia kwa sacco, uji save save, ushie mahali, chukua gari yako ulipe pole pole. Yeah.
Because after some time it will be yours and then hizo pesa unalipa huko itakuwa wewe ndio unazipocket.
Utakuwa unatumia,
Ah. Ni sawa sawa bro, tumeshukuru sana. We wish you a nice evening na uendelee na hii kazi, si mbaya.
Thank you.
Sawa sawa, si mbaya na si mzuri.
Asante.